Ricardo Momo, tupige na story tu namna ambavyo ametizama dabi ya Kariakoo, mabao matano kwenye historia imejirudia baada ya miaka 12. Ricardo, uko vizuri?
Niko vizuri.
Shwari?
Alhamdulillah, hali nzuri.
Ricardo, tumeshuhudia tano baada ya miaka 12 kwenye dabi ya Kariakoo. Kwanza ulitegemea na goli tano wakati tunazipokea ulikuwepo wapi za Yanga? Lakini pia unaweza kutukumbusha goli tano za Simba wakati tunazipokea ulikuwepo wapi?
Sasa ukisema ni unavyozipokea inakuwa ni tofauti. Maana kama kitu ambacho kilikuwa katika moyo wangu. Kwanza cha kwanza kitu kimoja, kumfunga mtu goli nyingi inatakiwa iwe ni tabia yako. Yaani mfano kuna kipindi fulani Simba ipo kwa bora. Wakati Manara ipo kule Simba, alikuwa tamanigi Simba ifunge Yanga kama hivi inavyo, kama Yanga ilivyomfunga Simba hivi. Lakini Simba ilikuwa na tabia ya kufunga watu magoli mengi kama hivi. Sio, umeelewa? Ili uweze kumfunga mpinzani, mfano Liverpool msimu uliopita ule alimfunga Man U goli 7, si ndio? Lakini alimfunga FC Bournemouth goli 9 pale Anfield pale. Alikuja kuna timu, si timu gani sio, alifunga goli 6. Kwa mpaka anakuja kukutana na Man U anamfunga goli 7, ilikuwa ni tabia yake kwa msimu ule kufunga magoli mengi. Umeelewa vizuri eh? Huwezi kuwa tabia yako ni ya goli moja ukategemea kwenye mechi ngumu mfunge mtu goli nyingi. Hiyo ni uongo. Kwa ukiangalia msimu huu Yanga, wakati msimu tunaanza kwa Yanga, ilikuwa ni tabia yao. Kwa sababu wamecheza takriban mechi kama tatu hivi before ya Simba mwenyewe. Walikuwa wanafunga magoli mawili plus, yani 2 plus. Na washapata goli 5 Momo, washapata goli 5 na JKT, washapata goli 5 na KMC, wakapata na timu kutoka Djibouti ile. Goli 5 zi. Maana yake ilikuwa ni tabia yao. Na pia washafunga goli 3, goli 2, goli 2. Goli moja ndio ilikuwa mechi na Namungo, na ilikuwa ni surprise, na nafikiri ilikuwa ni surprise kwa mashabiki. Ni mechi ambayo watu wengi walishangaa, hey, goli moja na Namungo. Lakini ilikuwa ni toka msimu unaanza Yanga ni tabia yao kufunga magoli mawili na kuendelea. Na ndio maana hata kilichotokea kwa Simba juzi hakikuwa ni cha ajabu. Yeye wajabu wake unakuja ni kutokana na ukubwa wa game. Lakini katika pichi ni jambo ambalo ni kawaida Yanga kufanya vile toka msimu huu uanze. Lakini kingine pia, kama yeye ni mshabiki wa Yanga inabidi ufurahi sana, kwa sababu Yanga jua kumfunga Simba goli 3 tu. Mara mwisho ilikuwa mwaka 2005. Chukua hali nakupa ilikuwa una hii. 2000 na ngapi na tano. Kwenye ngao walicheza Mwanza. Enza kina Heri Morris huko. Ndio Simba anafunga goli hizo 3-0. Baada hapo Yanga akimfunga Simba 2-1, 1-0, 2-0 umo. Na kidogo mwaka 2013 ile kidogo ndio Yanga hii inaiona hii. Hii rekodi ya juzi. Wangekuwa makini ndio wangepata 2013, kwa sababu Yanga mpaka half time wanaongoza goli hizo na Simba na kadi nyekundu. Goli hizo 3, Simba na kadi nyekundu. Lakini utoto na ujinga wakati ule wachezaji wao, mara mtu kachukua mpira kaupanda huku, mwingine akafanya hivi, mwingine akafanya kama si skudu si nini enzi zile. Simba wakaja wakapokea pungufu, wakasawazisha ika 3-3. Kwa distance 2005 mpaka 2013, miaka mingapi hiyo? Miaka takriban 8 hiyo. Si ndio? 8. Yanga anapata goli hizo 3 tena kwa sare ya 3-3 na Simba. Baada ya hapo Yanga anakuja tena sasa kufunga tena goli 3 zaidi juzi. Lakini miaka yote Yanga hiyo sio tu kushinda goli 5, kumfunga Simba goli 3 liko mtihani kwake. Kwa hiyo kwa 5 za juzi lazima mtu afurahi, sababu imevunja rekodi nyingi ya 3, ya 4 mpaka 5 yenyewe. Kwa sija na nini. Lakini kitu ambacho kwa msimu huu ni si jambo la surprise, na si tu Simba, kwa yote yule ambaye anayekutana na Yanga anatakiwa ajiandae. Kwa sababu kujiandaa kwa maana gani? Kuna kusajili vizuri na kuwa na timu nzuri. Yanga wamesajili vizuri. Na moja ya sajili zao wana wachezaji ambao wana nguvu mpya. Unajua unapokuwa na nguvu mpya, yale malengo yako ni rahisi mtu kuyafikia. Mfano kama leo hii mtu kama Pacome, mtu kama Pacome atakuwa namna ya achukue ubingwa wa NBC Premier League, sababu hakuwahi kuchukua. Umeona tofauti hapo? Na angalia quality yake. Nzengeli hajawahi kuchukua. Yao hajawahi kuchukua. Kwa hiyo unakuwa una nguvu mpya, una quality mpya, nguvu mpya ambayo yenye malengo yani ambao wanaongoza nguvu kwenye malengo yako wewe ya zamani, yao inakuwa ni ya sasa. Umeona hiyo ilivyo next level.
Wakati hawa zamani pia wana malengo mengine mapya ambayo hawajawahi kuyafikia. Mfano Yanga alikuwa hajawahi kufika group stage, si ndio? Kwa hiyo ilikuwa ni wale wa zamani ni malengo mapya kwao. Alafu wanapata nguvu ya malengo mengine mapya ya watu ambao wanakuja pia wana malengo mengi. Yaani hajawahi kuchukua NBC, hajawahi kuchukua Ngao FA, hawajawahi kufika group stage na Yanga. Kwa hiyo unakuta hii nguvu unaiunganisha. Kwa hiyo ukiunganisha unakuta ni nguvu ya mwalimu, benchi la ufundi jipya ina malengo mapya, wachezaji wapya wana malengo mapya na zamani pia na malengo mengine ambayo mapya yamekuja. Kwa ukiunganisha unapata nguvu ambayo matokeo yake ndio hayo unayaona, mtu kufungwa 5-5.
Ricardo, historia iliyobaki ni ya King Kibadeni Mputa ambaye alifunga hat-trick kwenye dabi ya Kariakoo. Maxi Mpia Nzengeli ilibaki theluthi tu kuweza kufikia rekodi ya King Kibadeni Mputa, lakini penalti akapewa Pacome. Maneno yamekuwa mengi, kuna watu wanasema bado tunaendelea kuzitunza na kuzienzi rekodi za wazawa kwa sababu wamejumlisha doti kilichotokea kwa Mohamed Hussein Machinga na Meddie Kagere na juzi kati ya Max Nzengeli na King Kibadeni. Ni kweli tunapaswa kuzitunza na kuzilinda rekodi za wazawa wetu?
Kuna wakati kuna mtu anakuwa ni top scorer, alafu kuna mtu anakuwa ni yani kutokana na system ya timu kwa wakati huo kila mtu lazima apate, yani kila mtu lazima afunge. Ukitazama sasa hivi Yanga partnership yao ni watu watatu. Maxi, Aziz Ki na Pacome. Si ndio eh? Ukiangalia juzi ndio wao walikuwa chachu ya ushindi wa Yanga. Yaani hao watatu ndio walikuwa chachu ya ushindi wa Yanga. Wengine wametumika lakini katika mambo mengine. Lakini kwenye uchachu wa ushindi hasa ilikuwa ni Nzengeli, Pacome na nani. Kwa unapokuwa na hii chemistry yako ya watu watatu, kuna wakati unatamani kwamba kila mchezo wote wafanikiwe. Si ndio? Na ukiangalia Nzengeli sio mwenye asili ya mpiga penalti toka msimu unaanza huu. Yanga tunajua zile penalti sana Aziz Ki. Kwa Max hayupo. Nafikiri ingekuwa labda hizi mbili alifunga Aziz Ki, kuna uwezekano angepiga hat-trick. Kuna uwezekano. Lakini kwa juzi Yanga alitaka kutengeneza ile nguvu yao zaidi. Unajua kuna wakati kuna kutengeneza nguvu ya mchezaji mmoja na kutengeneza nguvu ya timu. Nguvu ya timu inakuja kutokana na uhimili yenu wale watu watatu. Kwamba Maxi, Ki, Pacome. Ki kishafunga, Maxi kishafunga, abaki Pacome. Kwa hiyo imetokea opportunity, macha naye amalizie. Kwa hiyo inakuwa sasa ile siku yenu inakuwa ni bora zaidi. Na ule ubora siku yenu unajenga ubora mwingine wa siku nyingine. Ushafahamu mzuri? Sababu Yanga hawana, ingekuwa labda mfano zile mbili kafunga labda enzi ile ya Mayele angefunga hat-trick pale. Unajua kuna mtu inapendeza eh? Kwa mtu akipiga hat-trick inapendeza kwamba Mayele, sababu unakaa ni kama ndo mchezaji wenu, unajua yani inapendeza. Lakini kuna mtu haipendezi. Inapendeza upate ujumuiya wa timu nzima. Kama sasa ukisikia bana, Simba kafa 5, Aziz Ki kapiga moja, Max kapiga mbili, Pacome umeona, sababu ndo playmaker wa timu hao. Kwa hiyo ukisikia Ki Max kapiga tatu, Ki moja na ni moja, yani haina ishibi. Lakini ukisikia umefunga wote kuna raha fulani na ule ubora fulani unaonekana kwamba yes, kweli ya watu sasa hivi ndio mihimili ya. Kwa nafikiri jambo la kawaida. Unajua na mara nyingi record, unajua record sio jambo ambalo linadhamiriwa. Jambo linalokuja tu. Jambo lakini na huko tunapokwenda, sababu kuna dalili nimeona. Unajua sasa hivi Simba na Yanga wamebadilika sana mpira wao tofauti na zamani. Na huko mbele tunapokwenda kuna amini hatatokea tu mtu atafunga tu hat-trick. Atafunga tu kwa sababu mechi hivi imekuwa open sana. Sasa hivi watu wengi, mashabiki kwanza, mashabiki mpaka walimu nao hawataki mambo yale ya kujiami ukapaki basi pale. Watu sasa wataka waone football, boli litembee. Kwa hiyo boli litembee, kuna siku mtu kala saba pale ukasikia mtu akapiga kamba nne peke yake.
Ricardo, Simba imekuwa ikifungwa magoli ya aina moja na hilo limejidhihirisha kwenye mchezo ambao Simba amefungwa goli 5 na Young Africans. Mwarobaini ili uweze kupatikana kwa mwalimu Robertinho, nini kifanyike? Kwa sababu shida ni formation ama wachezaji wanapata ugumu kuingia kwenye kile ambacho mwalimu amekuwa akielekeza?
Swali zuri sana. Unajua watu wengi unajua mara nyingi majibu mengine hujibiwa kutokana na upande mwingine. Mfano mmoja tu. Kila kitu ili kiwe kijirekebishe lazima kipatikane mfano wa kingine. Wakati nipo ndani kuna mtu alikuwa anarekebishana madai hii unaiona hii. Yeye analalamikia beki ya Simba, anasema imechoka beki ya Simba. Mimi nikamwambia sio beki ya Simba. Sasa hivi mpira utegemei upande mmoja sana katika masuala ya kumzuia. Sasa hivi mpira utegemei upande mmoja. Sasa hivi mpira ndio maana sasa hivi hata kwenye clean sheet zile kwenye Premier League ya Uingereza anapewa kila mtu.
Upo vizuri? Yaani sasa anapewa kila mtu clean sheet. Sio kama zamani kwa anapewa kipa tu. Kila mtu anaandikiwa clean sheet yake. Yaani hakuna ile ya timu nzima. Nope. Sasa hivi tunaangalia wewe wakati umecheza umepata clean sheet ngapi wewe, sio jumuisha katika timu nzima. Sio, umeelewa? Alafu na ile overall ya timu nzima sasa ile inakuwa inawekwa. Ile kwa maana gani? Kutaka kupata kila mtu energy yake na nguvu yake. Na hata sasa ukiangalia katika mipira sasa hivi vitu vingi ambavyo vikichorwa pale unakuta kuna kasi, amekimbia kilomita ngapi, unajua vile. Vile sio kama vimekuja tu vipumbavu, hivi vimekuja kwa sababu maalum. Nguvu yako, speed yako wanaiweka ile. Ile ndio inasaidia kugundua ufiti wa mchezaji. Ukitazama Simba Sports Club, timu yao wajua kuna kusajili wachezaji kitu kingine, na ndio wanasema na kuwa na timu ni jambo lingine. Unaweza ukawa na wachezaji wazuri, umechukua majina mazuri sana, kuwafanya kuwa timu ikawa ni kitu kingine tofauti. Unaweza ukawa na wachezaji wa kawaida tu na ukawa na timu. Mfano wake ukiangalia tu, ukitazama Manchester United na Liverpool, kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza kaikataa Liverpool. Au Spurs hii ukiangalia sasa hivi kata. Lakini iangalie kwenye kiwanja sasa, nani mwenye timu? Unakuta huyu ana timu, huyu hana timu. Hii inasababishwa na nini? Sasa hivi watu wameshama kwenye talent, wamehamia kwenye, wenyewe wanasema kwenye profile. Yaani sisi Simba Sports Club tunataka mchezaji wa aina gani? Au huyu mwalimu Robertinho mfumo wake huu anataka mchezaji wa aina gani? Na ndio maana leo hii timu kama Liverpool, natoa mifano ili watu nielewe. Unakuta Jurgen Klopp, kuna watu mimi nawisha wachukue, lakini kwa akili yake unaona kama kwamba haiwezekani kwa aina yake ya mchezo.
Kwa aina yake ya football.
Unatamani pale katikati ampate mtu, alipate mtu fundi.
Kama Neymar vile.
Kumbe kwa aina yake ya viungo hahitaji mafundi, anataka watu ambao wana
Kazi kazi kina Kibu Dennis sasa.
Umeelewa vizuri hapo? Sasa ukija kwa Simba, ukitazama Simba kinachowagharimu kitu kimoja. Kwanza age ya wachezaji wao, age za wachezaji wao zimesogea she. Hapa nakupa ukweli. Kwa sababu Chama anakuja hapa nchi hii mwaka 2018. Tuliambiwa miaka 28.
Ndio.
Upo vizuri eh? 19, 20.
Hiyo kwenye passport.